Wangapi waliwahi kulisoma lile kanisa la Sardi? Wangapi waliwahi kulisoma lile kanisa la Sardi? Kanisa la Sardi liko kwenye Ufunuo 3 ile. Labda tusome Ufunuo 3:1 mpaka 6. Nisomee katika jina la Yesu. Tunajifunza kanisa la Sardi. Tutakuja kujifunza Pergamo, Laodikia, Efeso, Philadelphia. Nisomee hapa
Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
mpaka wa 6.
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, uyakamilishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wako. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kwako, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na nini? Yeye aliye na nini? Ayasikie maneno ambayo Roho anayambia nini? Ukiangalia ili kanisa la Sardi ilikuwa ni kanisa ambalo limelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujisahau. Sisi tunaelewana? Lililala na likajisahau. Linasemwa ni kanisa lilikuwa hai, lakini alikuwa hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa na jina la kuwa hai, lakini hawakuwa. Wanasema kama tunavyosema sisi tumeokoka, tunakwenda mbinguni, yaani tunasema, lakini tukifuatilia matendo hayapo. Ni wachache watakao wakutwa na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria sasa watu ambavyo wanajiita wameokoka, si ndio? Lakini fuatilia matendo yao uone. Maana yake wanaonekana wameokoka, lakini hawako hai katika wokovu. Matendo wanayoyatenda hata shetani anashangaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Wamebakiza ni maneno, tumeokoka, lakini wakienda kwenye matendo hayapo. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, haleluya. Hata shetani hufunga na kuomba. Hiyo sio sosi ya kutambua kwamba kwa kuwa unafunga na kuomba au unahudhuria ibada ndio sosi ya kutambua kwamba wewe umeokoka. No, matendo. Sehemu ile ambayo njoo ununue kwangu dawa. Tutakuja kusoma. Nimeamua sikuanza na kanisa la Efeso wala nani, nimeanza na kanisa la Sardi. Bwana Yesu atusaidie sana. Makanisa sasa hivi unayaona watu wafikiri wana nguvu za kimungu, lakini hazipo. Nilisema hata juzi, miujiza haitendeki. Watu wanafanya wanavyotaka. Nikamwambia mtu mwingine, nikamwambia kwa nini wewe unaonekana umeasi? Ulikuwa ni mtu mzuri, mwenendo mzuri, tabia nzuri, hata wakiangalia sasa imekuwaje? Mtu akamwambia mtu kwamba Mimi mambo ya wokovu, mtu anayefuata wokovu afuate wokovu, mimi nimeamua kumfuata shetani, maana amekufa, matendo yake yako gizani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi leo kama serikali inasimama kuhimiza watu wa makanisa kuacha roho chafu, wakati sisi ndio tulitakiwa tuiambie serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naambia watu maimani mlioyaleta maimani potofu, watu mnafanya nini? Hayo mambo tutakiwa sisi tufanye. Na tunayafanya kwa sababu gani? Watu walishamwacha Mungu. Watu walishaiacha njia ya kweli yenye uzima. Hivi nyie si mna TV huko? Niliwahi kuona mimi siku moja alisahau, niko kwa mtu mmoja wa Mungu. Tuko sebuleni kwake tunaangalia vituko pale. Sasa yule mhubiri akasema, sasa tunakwenda kukomboa watu ambao hamjakombolewa. Hata kama unaniangalia kwenye TV, weka mkono wako kichwani. Hata kama uko weka. Nikashtuka mwenzangu. Nini sasa? Toka, kombolewa. Inaonekana wewe hapa ulipo, wewe ndio unawaua wenzako. Tayari. Kumbe ndio unaua wenzako. Yaani wale jamaa hawaogopi mtu, wanasema weka, umeshindwa. Alafu kesho lazima uwahi kuleta sadaka mapema sana. Usipoleta sadaka watoto wako wote, watu wasio na Mungu, wasiohubiri injili ya kweli, wanawatisha watu. Na wakitishwa naenda na watu hawachi kwenda. Kwa sababu huyu ustadi aliambiwa unaonekana uko hai lakini sivyo ulivyo. Hauko hai wewe, matendo yako yamekufa. Hauko hai. Kuna watu tuko makanisani, watu wengine hawako hai, wako hoi. Tunaposema kuwa hai kanisani, maana yake ndani ya kanisa unayatenda yale Mungu aliyokuagiza kulingana na maandiko yake matakatifu. Kuna mambo mengine hujawahi kufundishwa kanisani. Ukisoma Biblia wewe mwenyewe unajifunza. Unakutana nalo kabisa, linakuonya, linakufundisha hilo neno, lakini hamna. Bwana Yesu atusaidie. Hapa nimesema kuna mambo ya kuzingatia katika kitabu hiki. Huu ni mfano pia wa makanisa tulionayo hivi leo. Watu tulivyokuwa kule zamani na sasa ndivyo walivyo. Hii miaka ya 90, miaka 2000, yani unaweza ukawa umekaa na mama yako au baba yako au mjomba wako anakufundisha tabia mbaya, kwa sababu neno lilishatoka kwake. Na nilisema mtu ambaye ameokoka huwezi ukahubiriwa na mtu ambaye hajaokoka, wala hawezi kukufundisha chochote kile, kwa sababu neema ya Mungu ilishaondoka. Halo? Na kwake anaona ni kama hamna kitu chochote. Alimpenda Mungu, akamwamini Mungu, lakini baada ya kuasi akaona Mungu hayupo wala Mungu hafai. Mtu wa namna hiyo hafai. Nimesema mambo ya kuzingatia, lazima uwe mwenye kukesha. Mtu wa Mungu, kama unataka kuendelea kuwa kiroho, uwe mtu mwenye, sikwambii kukesha umemaliza kula alafu kaenda sebuleni ukavaa sweta alafu kasema mimi silali leo nakesha. Nakesha. Wakati wowote iwe mchana, kukesha sio lazima iwe usiku. Saa yote ukiwa kazini, ukiwa njiani, ukiwa shuleni, ukiwa chuoni, kesha. Ukifikiri kwamba wakati wowote dunia inaweza kuondoka au mimi maisha yangu yanaweza kuishia hapa. Kwa hiyo ukeshe. Kama unakesha, Yesu hawezi kukuacha. Maana kama ukeshi, lazima ibilisi akujaribu. Nikasema namba 2 ni kuimarisha mambo yako yaliyosalia yanayotaka kufa. Kuna mambo hujayaimarisha vizuri sana, nayo yanataka kufa. Aizo unadaiwa, aizo hujamaliza dirisha. Vipi hapo? Umekaa vizuri eh? Mbona muitikie?
Hayo yanataka kufa, yaimarishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba, soma neno. Halo, soma neno. Tumia pesa yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumia pesa yako. Amesema mtumishi wa Mungu hapa kwamba tuna sadaka ya nini? Ya wajane. Lakini akaweka angalizo. Akasema sio wewe ni mjane uhudhuriaji ibada, ujagi kwenye maombi, ufanyagi nini, eti kwa sababu umesikia kuna nini? Tunategemeza wajane alafu unajileta. Hapana, tutasoma maandiko matakatifu. Mjane kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie. Tunakuangalia kwenye kitabu tunaona wewe hamna. Huwezi kutushtaki mahali popote kwa sababu tunafuata maelekezo ya Biblia. Haleluya. Na shida kubwa tulio nayo, uko hai, tekeleza maneno ya Mungu hata kama yanakwenda kukuumiza. Jana nilisema kwamba kiongozi yoyote, mtu yoyote, hata kama anaongoza familia, akiogopa lawama hawezi kuiongoza familia. Ukiogopa lawama huwezi kuwaongoza watu. Familia saa nyingine wanataka kula wali, lakini wewe una hela ya wali, una hela ya kwenda kula michembe. Si unanunua michembe wanakula. Amen. Lazima uwe na maamuzi na misimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwaambia huko majumbani, watu wenye familia, wekeni utaratibu katika familia zenu. Haleluya. Amen. Kwamba ni nini utaratibu unafuata? Na nilisema daima, siku zote, siku zote watu walio na Mungu wanafuata haki ya Mungu na sheria ya Mungu. Hata utaratibu wa kimungu utaona. Kuna watu unaweza kumlazimisha kufanya jambo wakati hakutakiwa kulifanya. Sio, mnanielewa? Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote akibunguliwa, mtu yoyote akiacha imani, msimamo wa kimungu haupo. Atakuwa anafanya naona kila jambo analofanya anaona yeye kwake ni okay. Kila tamko atakalotamka ajua hawezi kujua kwamba ataathiri, anaona kweli ni haki kabisa alilotamka. Wako watu katika maisha yao ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu katika maisha yao ya kiroho hawaenendi kama wao walivyo. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulitakiwa ufanye usafi katika kanisa, lakini hujui kwamba leo ni siku ya kufanya usafi. Hakuna kumbukumbu, hujui kwamba leo ni siku ya Ijumaa tu nitakuwa kanisani, nitaingia, nitaomba. Kwa heri wanaojitambua kwamba ninakwenda kufanya kitu gani kanisani, ngoja leo nikaombe, hata ingalau hata kwa wiki basi ukija mara moja au hata kwa mwezi ukaomba mara mbili, inatosha kuliko mtu asiyekuja hata mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Usibaki nyumbani, huko nyumbani mnakokaa hakuna amani sana. Amani unayo kwa sababu unakula unashiba. Siku mkate ukikosa utashangaa. Tulikuwa na mtu mmoja kule kijijini, alikuwa anamuona mume wake afai siku alipokufa. Ndio akajua kumbe sasa tunalaa kwa sababu tunaishi wote, lakini mmoja akiondoka mbali kwa ni nguzo, utashangaa. Utayumba hata ungekuwa namna gani. Utaanza kufikiria hivi, kumbe nilichelewa. Na ndiyo maana watumishi wa Mungu ambao wanahubiri kweli ya Injili wanawaambia watu wao kuishi bila kumwacha Mungu. Wamtegemee Mungu tu, wasitegemee akili zao, elimu yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wenye elimu wako makanisani wanaongozwa na watu wa darasa la pili, hata wengine hawakusoma, kwa sababu elimu ya kidunia ni tofauti na elimu ya Mungu. Maelekezo ya Mungu na hekima ya Mungu ni tofauti na hekima ya kidunia. Hivi hujawahi mimi kwenda Dar es Salaam, kanisa fulani la Kipentekoste, mchungaji amemaliza darasa la 4, wako watu wa chuo kikuu, wako mawaziri. Wanachokifuata sio elimu ya yule mchungaji, wanafuata Mungu anataka awaambie nini kupitia yule mchungaji, ingawa hajasoma. Bwana Yesu atusaidie. Wanakaa wanamsikiliza, anadadavua ujumbe. Lakini watu leo hawawezi kwa sababu huyu naye siwezi kumsikiliza, hajasoma kwanza, hajui kwanza, angalia anavyovaa. Haleluya. Huyu ni hivi mama kwenye makanisa kuna madaktari au nao na mawaziri wakuu, kuna sehemu wanasali au nao wasikia ni rais anasema nayo sali. Mlikuwa mnamuona hayati Magufuli alikuwa anakwenda kwa paroko wake, akifika kwanza Ananyenyekea. Mlikuwa mnaona anakaa madhabahuni. Lakini si rais wa nchi na ndiye rais wa mchungaji wake huyu. Hakuna kaa huko kwenye fomu, unamwona yuko hivi. Wakitaka kupokea meza ya Bwana anapiga magoti. Leo hata washirika waliookoka kusalimia na mchungaji amesimama. Baba, mchungaji, shikamoo. Nilikuwa na shida. Sijui unasemaje. Takuona pastor, haina shida. Neema haipo. Hofu haipo. Wale watu, nyie angalieni wale watu. Wangapi wanaingia mlangoni? Mtu akifika mlangoni, ujanja wake wote, elimu yake yote na utaji wake unaishia mlangoni. Anaingia ibadani. Wakisema tupige magoti, wanakata. Mimi sipigi magoti, ni waziri. Atakataa. Mimi sipigi magoti kwa sababu ni mkurugenzi. Anakwenda anapiga magoti na anaitikia sala ya Bwana, kwa sababu huyu ana maneno ya uzima ya Mungu. Yesu anawauliza wanafunzi, na nyinyi mnataka kuondoka? Wanamwambia tuondoke twende kwa nani? Kwa sababu wewe unayo maneno ya uzima. Si wangemwambia tunaondoka tunakwenda kwa maprofesa, tunaondoka tunakwenda kwa wenye viwanda, tunaondoka tunakwenda mahali. Na ukitaka uishi vizuri ili Bwana akusaidie, tengeneza mambo yako yanayotaka kufa. Haipo neema nyingine tofauti na mambo yako yanataka kufa. Ukitengeneza mambo yako yanataka kufa, Mungu ataanza kukusogezea vitu hata vile ambavyo ulikuwa huvijui. Ndoto nzuri zitakuja, maono mazuri yatakuja, karama zitakuwepo, kuombea wagonjwa, hata ile karama ya miujiza inaingia, kutafasiri lugha. Huwezi kuvipata vitu hivyo kama kiburi kitasimama. Utabakiza kuotwa, unapigwa na makongoro huko. Utabakiza kuotwa jamaa na kufukuza au mjusi umekuingia sikioni. Lakini kama utanyenyekea ukaangalia mambo ambayo ulikuwa uyatendi ukaenda nayo, utaona neema ya Bwana. Nimesema lingine liko hapa, anasema jinsi ulivyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoshika watu wengi jinsi walivyopokea wakati anaanza kuamini. Margaret, wakati naamini kuna mambo uliambiwa na mchungaji. Kuna mambo uliambiwa, hey, Bwana naja mbele zako, naja mbele zako. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha nini? Leo namwambia futa jina langu katika kitabu cha uzima, andika jina langu katika kitabu cha nini? Cha hukumu. Nini maana yake? Unapokuwa unayakana matendo ya Mungu yaliyo sahihi na kuyaendea yasiyo ya Mungu, maana yake unatakiwa ufutwe katika kitabu cha uzima, uandikwe katika kitabu cha makosa huko. Ndio watu wengi walivyo. Uliapa alafu kamaliza akakuombea. Wakati walikuwa wanaombea mkate, walikuwa wanaombea wewe. Baba, msaidie mtumishi wako amekuja mbele zako tena. Baba, angalia malaika wa mbinguni wamesitisha kazi zao. Sasa malaika wa mbinguni wakati tunaokoka walisitisha kazi zao, wewe hutaki. Itatokea nini? Jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyoamini. Watu wanaacha. Haleluya. Amen. Ukaenda pale nani ukakutana na Dismas pale, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtoto wako. Tayari. Leo mimi sio mtoto wako Yesu, umekataa. Utasalimika. Utabaki katika historia ya kuwa uko hai lakini hauko hai. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo kanisa la Sardi. Alafu jinsi ulivyosikia, jinsi ulivyosikia, ulisikia nini? Wangapi tunasikia? Amen. Nakumbukaga, ngoja nikuchekeshe kidogo. Mimi nilivyosikia kwamba Yesu anaponya, nilivyosikia Yesu anaokoa, nilivyosikia Yesu anatajirisha, nilivyosikia nikaanza kufuatilia. Niliposikia Yesu anavunja vitu vyote vya shetani anaweka vya kwake, nikakubali kuokoka. Yale matendo nilikuwa nafanya yakaisha.
Zile pombe nilikuwa nakunywa hazikuwepo tena. Haleluya. Wale walioniona kabla sijaokoka nilipokuwa nakunywa pombe wanashangaa mpaka leo nikiendaga, kweli uliacha hivi? Tupe dawa ya kuacha. Msema dawa ya kuacha pombe ni kuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani anaondoa kila kitu. Maana usipokubali Yesu aingie ndani, jambo lolote haliwezi kuondoka ambalo halifanani na Mungu, haliwezi kuondoka. Halo. Siku moja nimetoka sasa nikaenda Musoma kule mjini. Wale watu wanategemea kwamba alo twende bwana kwenye baa fulani. Wanasikia mimi nawaambia maneno ya Mungu. Wanashangaa. Wanasema wananisubiri siku ya kesho, wananiona msimamo wangu ni ule ule. Mtu aliyeokoka hatishwi na kimbunga wala upepo wa aina yoyote. Ukishaokoka wala usemi nimekuaje. Ukishaokoka wala uangalii pesa yako. Ukishaokoka wala uangalii kwamba mimi nina sura gani. Ukishaokoka vimbunga vyote vinasalimu amri. Yesu ndiye anaanza kukupa utaratibu ni jinsi gani utaenda. Halo. Nilipookoka Malaki, marafiki zangu wote wakaniacha. Nikaona nimekuwa adui. Wananiangalia tu. Wananiangalia tu. Leo wanajua kumbe kweli kuokoka ni faida. Sisi ni barua tunaotazama. Watu wakitutazama mwenendo wetu wa zamani na sasa umebadilika, wanajifunza kutoka kwetu. Hata bila injili ya mkutano wa nje, wakiangalia matendo yako, wanavutwa na matendo yako, wanasema unasali wapi? Haleluya. Jana nilipeleka wageni kulala pale guest huko. Yule mama akaniuliza, mbona umeandika hapa mchungaji? Akasema mimi ni mchungaji. Mchungaji wa kanisa gani? Ni AGCCI. Mnasalia wapi? Nikamwambia tuko kule juu karibu na msikiti. Mimi ni mgeni huku, nimetokea Bariadi, lakini Mungu akinisaidia Jumapili nitakuja kusali. Nikamwelekeza. Nikamwambia kwa nini unataka kuja kusali? Kwani mimi nimekuhubiri injili? Hapana. Ulipoingia hapa nikashuhudiwa kitu. Sikuona unafanya hivi. Sikuona unauliza kitu chochote tofauti na chumba. Wengine wanakuja hapa wanatusumbua. Nini? Matendo yako yakitazamwa na watu, hata unapoishi mama kule, wanamwamini Yesu Kristo bila hata wewe kuambia. Wanavutwa na matendo, kwamba matendo ya huyu mama mbona yako hivi, watatamani waende huko unakoabudu. Sisi ni barua, ndio maana kuwa barua. Mtu akishaisoma tayari anaona vizuri ulivyosikia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ulivyosikia injili ikaingia, ukaipokea, leo unaiachaje? Hayo ndio mambo yanayotaka kufa. Leo unaiacha ufanye chochote. Na tunakoelekea, Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi muangalie, Yesu yuko karibu kurudi. Yuko karibu sana. Yuko karibu. Mimi sio nabii, lakini kwa matendo tunayoyaona na ishara tunazoziona na mambo yanayotendeka sasa, Yesu yuko karibu mlangoni. Kwa hiyo ili kanisa la Sardi walikuwa wanahimizwa wasiende nje na Mungu wao ili waendelee kumtumikia Mungu wao. Utakwenda kuangalia mwisho tunapokwenda kumalizia, wanaambiwa nini? Anasema shika ulicho nacho usikiache, ili mtu asije akatoa taji yako. Leo watu wanapenda aje kanisani. Leo nilikuwa naangalia kwaya moja. Wapendwa, umefika pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapo nilivyookoka, hata niingie kunywa soda huwezi kusikia natamani kunywa bia. Hata mimi siwezi kutamani mke wa mtu. Ndivyo ilivyo wewe uliyeokoka, huwezi kutamani mke wa mtu, huwezi kutamani mume wa mtu. Kuna wengine umeokoka lakini unabanwa huko huko, huko nje, huko nje, utakuja ukutwe. Hata kama utaficha, unaweza ukamficha mchungaji, unaweza ukamficha mume wako, lakini Mungu huwezi kumficha. Lazima atakuweka hadharani. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Hata yani ukitaka Bwana akusaidie, mtegemee Mungu katika maisha yako, iwe biashara, iwe ndoa yako, iwe kitu gani, mtegemee Mungu tu. Mungu anatosha. Hata kama Anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Uwezo ukapambana na watu ambao wanakuzidi kipato. Mama fulani amefanya na mimi naendea, utafanya dhambi. Acha. Anatuambia ukiwa nacho chakula nazo rizika nazo, asema Bwana. Wewe mwenyewe sio mtoto mdogo, unaelewa nini maana ya nguo? Unaelewa nini maana ya chakula? Sasa watu wameingia wanataka wapate si manini, wanahangaika. Utakuta vijana wanaingia kwenye vitu vingine ambavyo havifai. Utakuta wanaume, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamemwacha Yesu. Ni hivi, ulikuwa umempenda Yesu ukamwacha Yesu, leo kipigo, hata upate trilioni, hata upate magari, hata upate viwanda, kipigo utakachokipokea wakati wa nafasi yako unataka kuondoka duniani, utashangaa. Yesu anahimiza yaangalie mambo yako yanayotaka kufa. Haya yote yataisha tunayoyaangalia, lakini jina la Yesu haliwezi kubadilika. Haleluya. Wengine wakishafanikiwa hutaki Mungu. Amen. Nimekwambia kuna watu wengine leo wanaibadilisha kweli ya Mungu ili wawapendeze watu. Hapana. Kama Yesu alikataa ulevi, tunakataa ulevi. Yesu amekataa dhambi, tunaikataa dhambi. Na tukikataa dhambi, Yesu anasema nina watu wangu ambao wananifuata mimi, wala hawafadhaiki na mambo mengine ya ulimwengu, wananifuata mimi. Huko duniani kuna sifa. Halo? Kuna sifa nyingi. Ukitembea, kwani hatujakaa duniani? Wangapi wamefanya kazi serikalini hapa? Nikwambie kitu. Umefanya kazi serikalini. Acha kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotembea asubuhi unaandika ripoti, unaandika nini kila kitu, ni hivi. Shetani yuko pembeni. Kama hujaokoka, shetani yuko pembeni anaangalia. Hata unapoamka kama hujaokoka, shetani yupo anaangalia. Lakini kwa aliyeokoka, Bwana hawezi kuruhusu jambo lolote bila kumjulisha mtu aliyeokoka, kwa sababu ni mtenda haki, na yeye Mungu anajua. Hata uonewe na mume wako akupiga kufanye nini, haki yako itasimama. Siku moja ataambiwa, kwa nini unamuonea huyu mama? Unaingia kanisani lakini unamuonea, unamtukana, unamfanyia ufedhuli. Yesu hatanyamaza. Ninachokutia moyo, wewe chapa kazi, endelea na mwendo. Utakuja kumuona Mungu uliyemwamini. Yesu wetu huwa hadanganyi hata siku moja. Haleluya. Basi nikaenda. Wanawaambia mzee Steo, wewe siku moja tukienda pale nilipokuwa nafanyia kazi Kiabakari utashangaa. Unaenda. Mimi nilikuwa mtu mwenye hela. Nilikuwa mtu mwenye heshima. Nilikuwa ni mtu ambaye analetewa chakula. Mchele unakuja, nyama zinakuja, sukari inakuja, na naweka kiwiko kwenye gari, natembea. Niliwahi kuambia hapa kwamba nilikuwa nachukua taksi hizo, lakini nilitakiwa nikae kwenye taksi moja, nyingine naweka viatu, nyingine naweka kofia hapa, nyingine nakaa mimi nipeleke hapo, tunaenda. Niliwahi kufika kule Kinesi, hata ukienda ukauliza huko, wangapi wanajua Kinesi kule, ukivuka kule kuna nani sehemu moja inaitwa kwa Makaranga, palikuwa panaitwa kwa Rudi Makaranga. Hapo mimi nilikuwa kuna nanywea pombe. Natoka huko saa nyingine nikikosa ile boti, tunakuta zile boti zimeshaenda, mnakodi kaboti mnakwenda nako kwenda Kinesi. Nafika pale hapa, hii pombe ilikuwa kwa shilingi ngapi? Tuna inada yote, tuna nada yote, tunaanza kuwapa watu kunyweni, kunyweni, kunyweni. Haikunisaidia. Nilipopata mwanaume huyu Yesu Kristo aliye hai. Unajua watu wanamchezea Yesu, ukimpata kweli kweli watabaki watu wanashangaa, watakusingizia, unaona kesho unatoka, watakutegea marujungu wewe unatoka. Kwa sababu nini? Yesu alishasema yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye njia, yeye ndiye kweli na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mama yangu mimi hapa nilikuwa kucheza mpaka kwetu. Usisikie siku moja nakwambia Bisumwa yote. Tembea. Afa ashukuriwe Jehova. Mimi namshukuru Jehova. Sikuvaa combat sana. Nilikuwa navaa nguo za kiraia tu. Toka tu nikiingia ofisini nikimaliza kusali naenda kwenye shughuli zangu na kiraia, naenda.
Huko unazunguka kwenye maburugutu, unazunguka, pombe imejaa kichwani, mnauza nguo za jeshi, kesho mnakwenda kuwanyang'anya tena. Haleluya! Mimi namshukuru Mungu aliyeniokoa ise. Namshukuru Mungu kunipa ufahamu wa namna hii. Sio kwamba sikushika hela mimi. Nilivaa nguo mpaka nikapitiliza, mpaka magunia, yani vitambaa vyote vimeisha, vizuri na visio vizuri, ikabidi nirudi kwenye magunia yale ya kufungia nini yale ya pamba yale. Unaweka wanga wa miogo. Si mnajua kutengeneza wanga wa miogo? Na nyoosha hii panga linalia namna hii, lakini gunia. Tunavuta huku viatu, tunatembea mchechemeo. Kuna nini hatukuvaa mnarudia? Mlegezo tumevaa. Hii mlegezo tulikuwa hatuiti kama mnavyosema katikei. Mlegezo. Tulikuwa tunavaa pekos, suruali na bana huku kama sketi, alafu nje inachanika, inachana hivi. Pekos. Tukashindwa tukavaa bugaru. Nani alivaa bugaru hapa? Kubwa yote kuanzia huku mpaka chini inalingana. Wewe bwana wewe. Tinabu, eti sasa hivi vijana wakiinua nguo ni nini? Zile nguo zile nene watu wanasema wanazibana. Hii tulikuwa tunavaa zinaitwa tinabu. Mzee, alafu naweka hapa. Unachana hapa panageuka. Sasa hivi kijana gani atachana hapa afanye hivi? Ukimwona mama hakuna vya saruni, walikuwa naingia, yalikuwepo mama mataalamu, linakuchoma na vile vini vile afu inachanua. Mama nywele zinachongoza namna hii. Unaona mwanamke anatembea. Wakiingia kwenye makucheza kule, unaona wanazunguka wanafanya hivi. Wanawake hao. Leo hey, nani utamuona? Kule Ukerewe kwenu watu walikuwa wanavaa socks nyeupe mpaka humu. Mama, kuna ngoja nikwambie, mimi nilikuwa mtafiti wa kila kitu. Unaifahamu ngoma ya Beni? Ya Kikerewe hiyo. Tumezicheza. Lakini sikuicheza kwa sababu napenda kuicheza, ninaicheza ili nipate hapo kitu humo kwa mle tunapocheza. Tumecheza ugobogobo, nani anajua? Wewe unaijua kadumu wewe? Pachanga nimecheza mimi ya Kisukuma. Nimecheza ngoma ya Wasuezi naijua wale wa Tabora. Nimecheza ngoma ya Kigogo. Iliyonishinda ni ngoma ya Kinyasa ile sasa hamna. Ile hamna mpaka wewe unajua na hiyo ilinishinda. Tumepita huko. Hivi nyinyi si wasomi nyinyi? Haleluya. Nyinyi wasomi tumepita huko, ndio maana tunahubiri Injili. Tunajua tunachohubiri nini. Kurwa. Hivi mimi unanipeleka benki, siwezi kufanya kazi benki mimi. Nafanya vizuri mno. Hapa kuna wasomi, nani anajua kuendorse check hapa? Pamoja na form 6 yako. Haupo. Nikupeleke benki ukaendorse check. Nilikuwa naandika mpaka PV. Si mnajua PV? Mnaelewa? Payment voucher. Zamani ilikuwa hakuna acquaintance roll hizi. Mama Mwinuka anashangaa. Ni mama Mwinuka mimi wewe nione tu hapa unamwona mchungaji kwa sababu nakaa naye naongea naye. Kote huko hii mnayosema kompyuta hii mnaingiza macho mle pale si nini nini. Tulikuwa hatuna kompyuta, tulikuwa tuna vitu vinaitwa typing machine, typist. Yule typewriter zile. Unaitwa mama Kirisa hapo unasikia? Mimi hapa hata ukileta leo ni mtaalamu wa hiyo kitu typewriter. Tunapiga typewriter. Ukitaka kwenda kama mnaotoa photocopy kwa kupeleka kwenye rolling machine. Ile rolling machine unapiga zile stencil, karatasi laini kama carbon. Unaipiga ile stencil, ikimaliza unaichukua, kuna mawino meusi unayapaka kwenye ile mashine, unafanya rolling machine, yanatoka maneno kama unavyoona yanatoka kwenye kompyuta. Lakini wazungu walipokwisha sema, kwa nini watu wahangaike? Weka kompyuta hapo, weka photo machine, pitisha huko na kila kitu mnachofanya, hakuna kigeni, ni mapya. Nimefanya, lakini mtu hajui ni wapi sijafanya mimi. Huko kote nimefanya. Haleluya. Wangapi wanajua kuandika cheki hapa? Labda uandike cheki ya kwako ya mkono ya serikali, unajua wewe. Lakini ukiniona mama Chris, wewe hata kama unaniajiri ofisini kwako na operate vizuri sana. Nina uwezo wa kuagiza vitu kwa kutumia invoice kutoka nje ya nchi. Lakini tunaonana tu hapa, mchungaji Lutta.
Habari gani? Salama salama. Nakwambia kuokoka ni faida. Kuokoka ni faida. Hapa yako mambo mengi hapa. Na nimejifunza miaka ya 70, lakini bado yapo hapa na operate. Sio kwamba sikushika hela. Niliwaambia hivi, hata kama ni namna gani, najua watu wanapoiba hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kuwa serikalini asiibe mpaka awe na hofu ya Mungu, tena ile hofu kali. Ataiba tu, atafanya udanganyifu aina fulani. Na ndio maana tunasema hivi, polisi hawezi kuzuia wizi wa ofisi, isipokuwa Mungu. Watu akiomba anaweka hofu ndani ya hawa watu, wanamuomba Mungu, Mungu anawazuia, hofu inawaingia, hawataiba hela ya mtu. Hao wote wanaosikia sio wanateka, hawateki wao, ile ni roho inayowatuma. Ipo roho ambayo ni ya kishetani inawatuma wale watu kuteka watu, lakini kama Yesu atasimama, kanisa likaona nguvu, kama Sadi wanavyokumbushwa, hakuna atakayetekwa. Haleluya! Wakitaka kutekwa, Yesu anasimama, lazima hapo. Musa anawaambia, enyi wana wa Israeli, hao maadui mnaowaona hamtawaona tena, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Hao wanaokata vichwa vya watu, wanaoteka watu, Bwana akisimama hamtawaona tena, hawatakata kichwa cha mtu wala hawatateka mtu. Lakini tukitumia ushabiki, hili jambo haliwezi kuisha mpaka Yesu mwenyewe asimame awatetee watu wake, na watu wake wajue walisikia nini na wanafanya nini. Kanisa lisubae, tusizubae. Sema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakanitafuta mimi Mungu wao, wakaomba, nitasikia kilio chao, nitawasamehe dhambi zao na nitaiponya nchi yao. Sasa mmebaki tunalaumu, kulaumu wa kutosha. Nasikia kila unapopita, hii imezidi, tufanyeje? Yuko Mungu alituelekeza jinsi ya kufanya. Muyaonapo haya tambueni niko mlangoni. Sasa kanisa lifanye nini? Sisi tufanye nini kama wanamandu wa Penueli hapa? Ni kumuita Bwana kwa niaba ya wengine wasiotaka kumuita Bwana, ili Bwana aonekane. Ndio atasema nina watu wangu wameniita kwa jina langu, sasa nimewaponya nchi yao, nitawasaidia na nitawasikia. Tukikaa leo uko ibadani kwa sababu wateja wakuja. Jumapili haupo. Jumatano wateja wamejaa, Ijumaa upo. Tuje kwa kumaanisha ni kitu gani tutakwenda nacho. Tuwe hai kabisa kabisa, ile kikweli kweli. Haleluya. Alafu anasema hivi, kuyashika hayo. Ukiisha kuyasikia lazima uyashike. Haya tunayofundisha lazima tuyashike. Ulikuwa unadanganya, usidanganye. Ulikuwa unaiba, usiibe. Ulikuwa muongo, usifanye uongo. Ulikuwa mchonganishi, usifanye mchonganishi. Umeyasikia maneno ya Mungu yenye busara, yenye nguvu. Uyashike hayo, utembee na hayo. Alafu akasema kutubu. Hii ngoma nzito, kutubu. Hello? Kutubu. Mtu anatafuta haki hata kama ametenda kosa. Kutubu. Inawezekana uliokoka ukutubu. Kuacha dhambi. Dhambi ni mbaya. Amini nimeokoka kwa maneno tu, lakini ukutubu. Toba ni nzuri sana, mtu wa Mungu akigundua kwamba hii nimekosea, anatubu. Haleluya. Mimi pale nina picha nyumbani, ngoja nikwambie. Nina picha za naweka frame, hii zile frame za vioo. Sasa nimekuja kukaa juzi, kuna picha yangu kioo kimevunjika. Mtoto akaniambia mimi nimevunja, nilikuwa nafagia fagia mimi napiga na nini na nini, ikaanguka ile picha ikavunjika. Naomba unisamehe. Unafanya nini tena? Maana yake tayari ameshatubu mwenyewe na kuomba msamaha. Nikaiacha ipo pale, nikasema siku nikipata hela nakwenda kuiweka kwenye frame. Ipo sebuleni pale.
Sikumfanya chochote hata kama yuko wapi. Nikamwambia haya. Basi ndivyo ilivyo. Lakini ukitafuta kila mtu kumshika ubaya, huwezi kwenda mbinguni. Uendi. Sisi tunaona mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaona mengi sana. Haleluya. Nishukuru vijana, siku ile usiku wamekuja watu wanataka kuombea, wametoka huko chini makaburini. Na mimi na msimamo. Kaambia akaja mchungaji, na unaitwa na mgonjwa hapa ameletwa, nasikia nje. Nikamwambia bwana, kuna vijana wangu, hebu akina Festo amka, akina Melki amkeni, hebu shughulika na huyo mtu. Walimshughulikia kiasi cha kutosha. Alafu kitu walichokifanya, yule mama alirudi jana, alikuja akasema, mchungaji, nakushukuru. Wakamfanyia huduma ya maombi pale, wamemaliza vijana. Baadaye akaomba apelekwe wapi? Hospitalini. Wamemhudumia, akachoma sindano mwanzo mpaka mwisho. Usiku wa manane wanarudi kulala nyumbani. Na ile anakwenda, alirudi jana akasema, mchungaji, nashukuru namalizia sindano zangu. Mungu akubariki. Maana nilikuwa nataka kufa siku hiyo. Great power. Si sasa au watoto wangekataa. Ni hivi, uvamizi wa aina yoyote waweza kukuvamia hata kama umetoka kanisani mzima. Hujui ni vita gani ulio nayo wewe katika maisha yako ya kiroho. Hujui ni kitu gani, mitego gani inategwa kwako. Haleluya. Jana mara tukasema hapo, alipotoka kule homa ikambana sana. Ngoja mimi nikwambie sasa. Nilipotoka kule sasa nikaa naona tofauti. Sema Mungu ishie milele. Maana sisi kumwendea Mungu. Mwingine akisikia panya, mama, tanguliza Mungu, mama ana uwezo wa kufanyia nini? Na yeye anataka asaidiwe. Tukalipanga. Tuna vita. Mtu yeyote aliyeokoka anayesimama katika misimamo ya kimungu ana vita. Kuna wengine anaona yupo tu, unakuja Jumapili hakuna kitu umefanywa, au maana yake kama hauna mashambulizi ya aina yoyote, vita ya aina yoyote, kumbuka bado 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 bado. Mtu aliye na Yesu lazima ashambuliwe, hawezi akaishi hivi hivi tu. Na ukishambuliwa usiamaki, shambuliwa wewe, nyamaza kimya. Haleluya. Nishajifunza. Bwana Yesu akusaidie. Nishajifunza, mtwike fadhaa zote Yesu. Kila shida mpelekee yeye. Hata wakulaumu we ni hivi, wanadamu hawa unaweza leo ukampa nguo, ukampa kila kitu, kesho akakusema vibaya. Tena huyo anageuka kuwa adui yako. Umemtengenezea vizuri, umefanya vizuri, akageuka kuwa adui yako. Tena nataka ukusanishe na mwingine awe adui yako. Hiyo sikubali mtu aliyeokoka. Rudi katika ibada. Rudi ibadani, ulikuwa hivi. Ni hivi wapendwa, labda niseme kidogo. Yesu alipotuokoa hakutuacha hivi hivi tu. Kuna mambo alituambia, na watuma huko, lakini mtakutana na mbwa mwitu. Wale mbwa mwitu hawatawahurumia wala watahurumia kundi, lakini watakapowapeleka mabarazani na kuwasingizia mambo yote, msitafakari jinsi ya kujibu kwa kutumia akili. Yuko Roho Mtakatifu atawasaidia kujibu nyinyi. Ndio kazi yake hiyo, wala usishangae. Kwani wewe huyo mtu ulimsema vizuri jana, si ulimsema maneno mabaya ingawa yeye hakuyasikia. Ulimsema vibaya, ukamlaumu, ingawa ulikuwa mwambie, unasema mwenyewe tena ipo siku tu atakuja nione. Unasema wewe uko peke yako. Yule mtu hajui. Yule mtu saa nyingine wakati unamsema vibaya, naomba Mungu mtie nguvu, mfanikishe. Unategemea kitatokea nini? Wewe unamsema vibaya, anakuombea vizuri, kitatokea nini? Lazima uadhibiwe wewe unayemuombea mabaya, na wakati yeye anakuombea mazuri, utaadhibiwa wewe. Maana Mungu anapima, anaangalia, sasa huyu amemkosea nini? Haleluya. Huwa nawapa mfano huu, sitauacha. Kulwa ni mzoefu, tumekaa naye muda mrefu. Siku moja mtumishi wa Mungu Saga alikuja siku moja kuwasalimia hapa na mke wake. Tumekwenda ile Sayuni yetu. Wakina Mama Eliza hawajatutendea haki. Ninaposema hivi nafikiri unafahamu.
Na mama Eliza hajatendea haki, wakina nani wote. Ile milima tulikuwa wakina mama John, wakina mama Francis kule. Ile ilikuwa ni milima yetu ya kila siku. Sasa hivi utaenda wapi kule? Utaingia wapi? Ile tulikuwa tunapita pale hawajajenga, ndio mnaenda milimani. Sasa hivi wamejenga. Nani ataenda kwenye pango tena? Pango, ukitaka uingie kwenye pango unakutana na nyumba ya mtu. Ipo familia, utaenda saa ngapi? Yule mtu akasema hivi, mchungaji, nikwambie, mimi hizi siku tatu nimejifunza kitu. Tumeomba sana, tumeomba sana mpaka tumenena kwa lugha. Lakini wakati unaomba maombi yako ya faragha, sikusikia unaombea familia yako. Unaombea watu kanisani, wengine wanakutukanaga. Saga anasema hivi. Hata ukimuita hapa atakwambia. Yaani siku tatu zote tulizokaa mlimani sikusikia unaombea mtoto wako, mke wako, baba yako, unayaombea mashirika haya mengine yanakutukanaga ya kusema vibaya. Unajua nilimjibuje? Aache magugu yamee pamoja na ngano, siku ya mavuno ndipo watajua magugu ni yapi na ngano ni zipi. Bwana Yesu atusaidie. Neema tukipewa, kanisa la Sardi wanaambiwa, wakaambiwa tena wafanye hivi. Sikiliza, Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba Yesu anawatahadharisha, anawaambia atakuja kama mwivi, atakuja kama wala hata taarifu, watashukia amefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nini? Hebu nisomee mstari wa 4 Ufunuo 3:4.
Lakini unayo majina machache katika Sardi,
Unayo majina machache katika Sardi.
watu wasioyatia mavazi yao uchafu,
Watu, yani maana yake pamoja na kwamba Sardi ilikuwa haiko kiai sana, lakini wako watu ambao mavazi yao hawayatii mavazi, matendo yao hayana uchafu wowote. Twende.
nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe,
Watakwenda pamoja nani? Anasema Yesu, pamoja na wamevaa mavazi meupe kwa kuwa wamestahili.
kwa kuwa wamestahili.
Kuna watu wanaostahili na watu wasiostahili. Unapokwenda nyumbani jichunguze. Je, mimi kanisa unajua shida watu wanafikiri kwamba maendeleo yanaendelea. Jichunguze wakati wowote, saa yoyote, muda wowote, mwaka wowote. Pa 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 pa. Kanisa linanyakuliwa. Hawataangalia umeacha nyumba. Hawaangalii una mipango gani, sio unasomesha watoto. Hawaangalii unataka kujenga nyumba ya kiasi gani. Kitakachoangalia ni kutimiza ahadi na maagizo ya Yesu aliyoyasema kwamba nitarudi kulichukua kanisa ili mimi nilipo na nyinyi mwepo. Haya tunayoyafanya hayo ni ya kawaida, wakati wowote yanasitishwa. Hivi serikali, niwaulize swali. Serikali ikaja hapa ikasema, hapa mlipojenga kanisa la majirani wote tunataka kuweka hospitali, mtakataa? Sasa serikali mnatuonea, tumejenga kanisa hapa, tumetumia nguvu. Serikali sema tutawafidia na tunaweka hospitali. Utakataa? Na kuuliza wewe utakataa? Unaikatalia serikali yenye mamlaka. Ndivyo na Mungu alivyo. Haleluya. Akiamua leo tu, Yesu nenda kalivune kanisa, anakuja bila kujali wewe uko fomu ngapi. Na ndio maana hata kama uko kwenye biashara, uko kazini, uko shuleni, uko wapi, umekaa nyumbani, ni wakati wowote ukeshe, ujiandae kwamba sana siku sio ndani, anakuja mwana wa Adamu kulichukua kanisa. Hata angalia unasoma nini, hata angalia una bajeti gani, yeye ni kutimiza lengo aliyoahidi, nitarudi kulichukua kanisa. Sasa watu wanasahau, unafanya biashara mpaka unajisahau, unafanya kazi mpaka unajisahau. Kaa unakesha. Yesu anarudi kulichukua kanisa ili tukapate raha ya milele, tusiteseke tena na magonjwa, mara mafua, mara kichomi, mara mgongo, mara tumbo, mara sijui jirani yangu ameninyima unga ataniona kesho, mara kwenda chooni kila wakati, mara hapana.
Tunasubiri. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo. Sitaisemea sana, nitaisemea wakati wa unyakuo, nitakapokwenda kufundisha unyakuo wa kanisa. Siku hiyo utajua. Siku hiyo kule ilitabiriwa ni utusitusi, ni kimbwembwe, ni nini, siku ya kupigwa, siku ya kukamatwa, siku ya fujo inakuja. Wamesema kule kwenye Biblia, ndani ya Biblia imesema ni siku ya fujo. Unaisubiri siku ya fujo? Tengeneza mambo yako kabla hayajaharibika. Uyaangalie mambo yako, ni wapi yanataka kufa, mambo gani hapa, ngoja ni yasife. Hivi mimi nilikuwa hivi, niliwaambia hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani watu wa Mungu, Malaki sio sasa. Watu wa Mungu hawakuwa hivi. Watu wa Mungu walikuwa na utii. Watu wa Mungu walikuwa wanasikiliza. Watu wa Mungu walikuwa wanajuta. Kweli mchungaji amesema neno hili, mimi kwa kweli nimeliingia. Usianze kwenda kuplani, mchungaji ameniona mimi tu ili ananiambia mimi, sio wewe. Sisi tu wakati tunaokoka tunanyenyekea. Haleluya. Hakuna mtu alisema hiki chake. Watu walikuwa na vitu shirika. Watu walifanya kazi ya Mungu, akiambiwa tunafanya hivyo wanafanya, hakuna kunungunika. Leo ukimwambia na michango yamezidi hayo na nini yamezidi, hapana. Haleluya. Tumuendee Mungu aliyetuokoa. Kama wewe ulikuwa na cream, sio kukrimu huko, yaani ile roho ya kuweza kuwasaidia watu, ulikuwa na roho ya upole, ulikuwa na roho ya kutoa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nikaenda sehemu moja, mtumishi wa Mungu anataka kusafiri, wanamwambia hatuna hela sisi. Nikamwambia mnazo hela, asafiri. Hata angekuwepo hapa angekwambia. Watu wameshajikinai, yani kazi ya Mungu inaonekana ni kama kazi ya shirika. Kazi ya Mungu inaonekana ni kama kazi nyingineyo, kama kazi ya kuuza karanga, lakini sivyo ilivyo. Watumishi wa Mungu wanaoelewa wanaifanya kazi usiku na mchana na kufuata maadili ya kimungu ili watende kazi ya Mungu. Kuna kulipwa. Jana nilikuwa nasoma habari ya taji, watu watakavyolipwa taji. Wewe umeshiriki pamoja na mchungaji, utalipwa taji. Kuna wengine hapa wanashiriki bila wao kujua kwamba anashiriki taji pamoja na watu waliokatwa vichwa kwa ajili ya Kristo. Zipo taji. Hatufanyi kazi ya bure, ya holela, ya kuangalia watu. Hatufanyi kazi ya kumfurahisha nani. Tunafanya kazi kama Mungu alivyotutuma tufanye kazi. Leo nakumbukaga Mama Kurwa kipindi kile cha nyuma, kile cha nyuma. Kwani Kurwa watu walikuwa wanafanyaje? Unashtukia watu wameleta shuka, mtumishi wa Mungu bando hizo. Leo piga ua garagaza. Hakuna atakayeuliza mchungaji wangu huko nani huko, ana labda shuka iliyonunua mwaka 2020 na ngapi ile na 20 ilishachanika. Hakuna anayeuliza. Watu hawajali mambo yao, wasaidie watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaona kazi hii ni ngumu, wakati wanawaombea usiku na mchana, wanaombea kutwa nzima. Haleluya. Mimi ashukuriwe Jehova. Nilikwambia mimi mara yake nikwambia kila baada ya wiki moja nabadilisha nguo. Na leo hii ni mpya hii. Nimeletewa shati mpya hii shati. Unajua bei yake hii? Mapigani. Wifi yako analetaka yule mkuu wa kigugumizi. Hey. Sisubiri mpaka ende. Leo tuna changizo ya suti ya mchungaji. Nilikuwa napiga hesabu kwa mara ya mwisho nimevaa suti ya kununuliwa na kanisa mwaka 2019. Nikakumbuka na kitambaa cha suti yako mama Mwinuka ipo, kile kitambaa ulichonipa. Nilishaishona imo ndani, ilishonwa kwa zamani. Unajua miaka gani nimeshasahau ni lini? Imeshapita miaka zaidi ya 10. Kile kitambaa nilikuja kutoa shukrani baada ya kuzaliwa Clara. Clara sasa hivi anasoma shule. Umeona? Shida haipo. Ukinyamaza wewe Bwana anainua jiwe linapiga kelele. Amen. Havipo vitu hivyo. Kuna watumishi kule wanateseka. Watu hawasaidii na watu wanao makanisani. Sasa Bwana ataliponyaje kanisa kama watumishi wa Mungu wanaangaliwa kama wafanyakazi wa serikali? Wanaangaliwa kama wamejileta. Halo?
Nilimwambia Mungu siwezi kuteseka tena. Mungu, najua nilivyokufanyia kazi miaka yote toka mwaka 85 mpaka leo. Kazi niliyofanya mbele zako Mungu naijua. Wewe ukiniona nakula hata kuku usishangae, ni malipo ya kazi ya Mungu. Nashangaa wewe hata uleti bata tukala. Halo. Leta kuku tubebene. Mbinguni hakuna kubebena kuku. Mbinguni nani atavaa mtandio? Wavaa mtandio wa nini? Eti mama Mungu anasema 2 mara 2, eti uko mbinguni si leo ngapi? 2 mara 2 Jessica ni 4. Kule ni haleluya, haleluya, sana haleluya. Mama Kristo wala utaenda sokoni kule, hakuna soko kule mbinguni. Nani anauza parachichi? Nani anauza matunda? Nani anauza cabbage? Nani anauza soda kule? Neema ya Bwana ianzie hapa, ili kanisa la Bwana lisiwe vuguvugu, liwe moto, lipone, kwa sababu Mungu likipona kanisa watu wanapona wote. Likipona kanisa nchi inapona. Sasa unakuta saa nyingine wengine wamo humo humo makanisani wanaoteka watu. Baada ya kuwakemea wamo humo humo wanaoteka watu. Wataacha kuwemo? Wamo. Kwa sababu wanayo majina ya kina Johni, wanayo majina ya kina Alphonse, wanayo majina. Ni hivi, Bwana Mungu huwa hasemi uongo. Kila jambo alilolisema ndani ya Biblia lazima litendeke. Kama alisema atabariki, lazima abariki. Alisema atainua, lazima anainua. Alisema anaponya, leo anawaponya watu wasingelikuwepo, ingawa hawajui. Kwa daktari ana nafasi ya kwenda kukupa kidonge kusaidia eneo fulani, lakini hana uwezo wa kukuponya wewe, hana. Aponyaye ni Bwana. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake. Daktari ana sehemu yake, lakini Mungu ana sehemu maradufu. 100% ni ya Mungu. Wale madaktari hatuwaombee. Madaktari mmoja alikosa mtoto miaka mingi, mke wake anakwenda mpaka miaka 45. Wamekwenda wamefanya upasuaji, wamefanya nini huko, alipata mtoto eh? Matokeo yake maombi tu, haleluya, tayari tembea. Mtakuwa mnaona nyinyi wenyewe watu wanaenda huko, walikuwa na maspecialist sijui nini nini. Rehema we yuko wapi? Rehema muulize, atakwambia. Tulimwacha Buhemba akawa amekwenda hivi. Najua nimeuliza makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwepo? Nani ulikuwepo? Rehema. Rehema alikuwa anaambiwa ona uzazi, mirija ishaziba. Tena anaenda kwa mtaalamu anayemfahamu Mwanza nzima. Sasa mimi nikauliza, umeenda kwa mtaalamu, mbona yule mtaalamu hana mtoto? Hajawahi kuzaa. Si unamfahamu? Mtaalamu wa magonjwa ya wanawake na huyo kidogo mtoto wake. Yuko hapo. Akamwambia wewe sasa hivi mishipa imeziba utazaa. Shahidi hata ukimwendea leo anakuambia Dr. Anthony huyo hapo. Si unamfahamu? Wangapi wanamfahamu Anthony? Sasa alimwambia mishipa yako ishaziba, kila kitu huwezi kupata mtoto. Lakini Yesu akampa mtoto kwa maombi tu. Yesu akampa mtoto. Wanashangaa mpaka leo. Wakaona ulipata mtoto wapi? Mwingine akaambiwa mfuko wako ulishaziba, hakuna pa kutungia mimba. Hivi Yesu aliyegawanya bahari ya Shamu, haya mambo madogo madogo tunasumbuka leo sana yaweza? Tumuite kwa furaha, tumuite kwa nguvu, tumwambie wewe ulituokoa, hatutegemei mtu mwingine, ni wewe. Mungu wangu, unamwendea kwa kuomboleza, anafanya, atafanya, atafanya. Mnabaki mnashangaa tu. Mnashangaa. Au tuliokaa nao muda mrefu. Nakwambia hivi mama kuu, tungekuwa na redio kubwa, yani wewe mnaweka kumbukumbu. Unamkumbukaga yule aliye ulimrekodi, si bado unayo? Yule aliyetokaga Dar es Salaam. Asha. Hapa miujiza ipo, acha unayoangalia huko. Asha hapa alikuja mpaka mama yake alipiga sauti akasema, nimeamini Mungu yupo hapa. Mpaka alitoa kura, alimrekodi, alikuwa anamrekodi ile rekodi zetu za kizamani zile za Alimrekodi zamani mno, alimrekodi mpaka akawa anatupa wachawi unavyofanya. Anazungusha mtoto anamkalia hapa, anampeleka mpaka Dar es Salaam, anarudi Tanga, anakwenda Kinondoni, anarudi mpaka Manzese. Jinsi wanavyoua watoto wadogo wakitamani kunywa soda, waende kununua soda, wanaua watoto wa kunywa damu zao. Mimi nilitafuta ile, kumbe Bwana kutunza kumbukumbu ile. Kurwa alirekodi mwanzo mpaka mwisho. Na wakati anasema maneno hayo, mapepo yeye yuko kama yale amepagao, yanasema mama yake, unakumbuka alitoka huko anakimbia kuja hapa kumsikiliza. Anasema mimi ninaendaga na bibi yangu, na bibi yangu ndiye alinifundisha uchawi. Mnene. Mungu hakujali unene, ilikuwa ni siku yake ya kuponywa. Ametoka da, watu wamefunga. Hivi wewe uko bado hutaki kuombewa, hutaki kuamini. Alifunga safari kutoka da mpaka hapa na mama yake wamemsindikiza. Sasa nyinyi wafikiri, wewe unafikiri hao nao mpaka uone kwenye TV. Mimi sina TV mpendwa. Mimi na maneno kama anayosema hapa, mpaka uone unafanya hivi kwenye TV. Hapa penyewe tunakukosa Ijumaa, kumbe ulikwenda huko. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliona hapa hata wengine kama miujiza imetendeka mikubwa mno. Sasa kurwa hujatendewa muujiza hapa, hawa hawajui. Huo nawaambia, na Kurwa ilimchukua muda mrefu. Silikuwa nakutana na nyinyi, wameombewa hapa, lakini wewe kuona miujiza mingi imetendeka hapa, mingine hatuwezi kuisema, ni siri za watu. Lakini wewe kwa sababu uamini, unamwangalia mchungaji kama mchungaji. Mimi nakwambia, nilikusomea juzi, yuko Mungu anayetoa vipawa na karama, sio vya kutafuta kwa nguvu, sio niende wapi. Mungu mwenyewe. Mimi nikiombea mgonjwa asipopona sina kesi. Sasa watu wanang'ang'ana, nina kesi gani mimi niombee mgonjwa? Anayeponya sio mchungaji Lutta, anayeponya ni Mungu anayewataka watu wake. Mimi ananitumia kama chombo tu. Mimi naponya nani? Mimi siponyi mtu. Sasa nimeombea mgonjwa, Bwana hana haja naye, alafu ning'ang'ane mpaka majasho ni huko yanatiririka wapi na wapi. Hana haja ya kuponywa. Ipo siku Mungu atamponya. Ziaminini kazi. Hata usiponiamini mimi, ziaminini kazi. Sitaki uniamini mimi, ziaminini kazi unazoziona zinafanyika. Haleluya. Nitaka nimkumbushe Mama Jeni, kalikuwa bado kadogo kule. Unakumbukaga ulipokuwa umepanga kule? Sijui kwa nani. Zamani mno, bado haya hayamo huko chini huko. Kwa kwenda pale tunakaa, tunakula, wewe umeshasahau kutoka unakuja tunakula kwako. Kuna siku moja tumemuombea yule shemeji yako yule Matayo. Alikuwa anatembelea ukuta hivi, ana nguvu. Alishakuwa anatembelea ukuta. Bwana akamponya. Muaminini kazi za Mungu. Tusifanye yani hapa tukiamini tukafanya kazi kwa pamoja, hata ambao shetani amewanyakua, hata wanyakua watakuja wao wenyewe wanaomboleza.